Unajua saa zingine nakanga chini najiuliza, why do good men always fall to bad ladies, and why do good ladies always fall into to bad men? You are a good lady, but the man utapata is either ni malaya na cheat, na wewe ni mtu mzuri kabisa. Kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume mzuri. Sasa na venye Fred ni mtu mzuri, naona kitu ambayo alikutana nayo ati Chiriku. Saa zingine nakaa chini najiuliza, kwani hatuwezi kuwa na new technology? Hatuwezi kuwa na new technology, na hii new technology ikuwe kitu ambayo inafanya kama anaongea kama ile sauti ya Safaricom. Na kwa kila mwanaume, kwa kila mwanamke. Hiyo kitu inaweza avoid vitu mingi sana, inaweza saidia. For example, sasa, for instance, sasa Fred amekutana na Chiriku. The moment Fred anaenda kulala na Chiriku immediately, hiyo kitu inaongea na inaita ile jina lako. Dear Fred, the woman you want to sleep with is not prohibited in the world. Please pull out what you just put in immediately. Press 1 to pull it out. Press 2 to continue. I press 1 immediately and then I go away from that lady. Itatusaidia. Itatusaidia. Kitu kama hiyo ingekuwa na Fred angekuwa na hizi stress. Dear customer, hiyo kitu lazima tufanye. Hakuna, I don't know how it can work. I don't know kama hiyo kitu inaweza fanya kazi. Hiyo naye hata ukifanya kazi long distance relationship, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume ata cheat, hakuna mwanamke ata cheat. Because the moment you are going to sleep with someone's wife, or you are going to sleep with someone who is prostitute, or you are going to sleep with someone who was killed, or who was ambaye alifanya abortion, hiyo kitu inakwambia yote. Tungekuwa tunakuwa na tunaoana na watu ambao wako loyal, tuko loyal sisi sote. Liwa leo tunakutana, tunaenda tunakutana na mtu. Mwanamke mzuri anaenda kukutana na mwanaume malaya. For example, wewe mwanamke sasa unaenda kulala na mwanaume wa mtu. Inakwambia labda unakwambia labda unaenda kulala na mwanaume ambaye ako na wanaume wengi, wanawake wengi. Please, Irene, the man you want to date have several men. Please press 1 to run for your life. Press 2 to continue. Press 1 immediately and run for your life, because that man will bring you problem, will give you problem. Please, have this. The man you want to date has six men, six women, and he's not providing anything to them. Please press 1 to run away or press 2 to continue. Why should you continue? No, my God, nimesha kuambia danger, danger ahead. Danger ahead. Nimesha kuambia danger ahead. Why should you continue? Press 1. Dear Simeon, the woman you have just gotten, the woman you have just gotten right now, please don't try to sleep with her. Unanyamaza kidogo, unajiuliza kwani hii kitu nasema nini? Please, Uncle Simeon, the woman you have just found, please don't try to sleep with her, because this woman has several men. Press 1 to continue. Press 2 to stop. I press 2 immediately. Nde bio. Friend, kitu kama hiyo ingekuwa aunge huyu mama angekuwa karibu na wewe. Angekuwa karibu na wewe. Otis. Otis inakuita jina la mara tatu. Otis. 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 The woman you've seen in front of you, don't try to wax her the number. The woman left several men. Wewe umeambiwa hivyo, bado unaenda tu. Hiyo kitu lazima tufanye vyovyote kitu kama hii ikue.
Faith, the man you want to date, the wife is in America. Please, if you want peace, press 2. If you don't want peace, press 1. Sasa wewe ndio uchague. Sasa unaingia kwa ubaya kujua umefanya wewe mwenyewe umedial vibaya. So kitu kama hiyo inaweza kuwa haki ya Mungu, kitu kama hiyo kikua, hata ukuwe na bibi wapi, ukuwe na bibi Hong Kong, ukuwe na bibi Chelsea, ukuwe na bibi Nazareth, na wewe uko huku, mtafanya kazi vizuri, hakuna mwenye atacheat. Na it make it worse, inalia hivi na inaenda hadi kule kwa bibi yako huko umewacha huko, hakuna kucheat. Ni kitu kama hiyo ingekuwa Fred, sasa ungekuwa at peace. Press 1 to pull it out because the sperms was rejected. Yani hadi sperms yako inakuwa rejected. Inakuwa rejected ukienda kwa mwanamke mbaya. Inakuwa rejected, huwezi mwaga.